Tena, kwa maana mkombozi wako yu hai, kwa maana mkombozi wako yu hai.
For your Redeemer lives. For your Redeemer lives. Tell your neighbor your Redeemer lives.
Mwambie jirani yako mkombozi wako yu hai.
Tell your neighbor your Redeemer is alive.
Mwambie jirani yako kwamba mkombozi wako yu hai.
I'm telling you, there is no fear.
Nakwambia hakuna wasiwasi.
We have God, we have Jesus.
Sisi tuna Mungu, tuna Yesu Kristo.
There is no fear.
Hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi.
There is no fear. Tell your neighbor, the Bible says in the second Timothy, the first chapter,
Mwambie jirani yako, Biblia inasema katika Timotheo wa pili sura ya kwanza
the seventh verse, that God did not give us spirit of fear, but the spirit of power and courage and love.
mstari wa 7 kwamba Mungu hakutupa nafsi ya woga, lakini moyo wenye nguvu na wenye imani na wenye mapenzi.
Hallelujah.
Haleluya!
People of God, listen to me.
Wana wa Mungu, nisikilize,
Because we have accepted the God the Savior,
kwa sababu tumempokea Bwana Mwokozi wetu Mtakatifu wa Israeli,
the Holy One of Israel, we shall not fear.
hatutaogopa, hatutaogopa,
We shall not fear. And we shall pray for others also.
na tutawaombea wengine pia.
You remember 2 weeks ago, we prayed.
Unakumbuka wiki mbili zilizopita tuliomba, na leo
And today, we are going to pray again.
tutaomba tena,
We are going to pray again.
tutaomba tena.
And I want to take this time to talk about our president.
Na nataka nichukue muda huu nimwongelee rais wetu.
Our president.
Rais wetu muda huu
For this time, he has stand against all other presidents.
amesimama kinyume cha marais wote.
Yes.
Ndio, ndio, ninamaanisha hivyo.
Yes. I mean that. All other presidents, they have closed the church.
Marais wengine wote wamefunga makanisa.
I am telling you, God is in the church.
Ninakwambia Mungu yupo kanisani, Bwana yupo kanisani, yupo kanisani.
He is there. He is there.
Mimi najua katika njia pekee ya maombi na kumtegemea Mwenyezi Mungu, hili gonjwa la korona nalo litapita.
Now our president said,
Rais wetu akasema nenda mkasali,
go to prayer. And I want us today pray for him.
na nataka leo tuweze kumwombea, kwa sababu ninakwambia, kwa sababu
Because I'm telling you, because the president of Kenya have shut up everything.
rais wa Kenya amefunga kila kitu, rais wa Uganda amefunga kila kitu.
The president of Uganda have shut everything. Listen to me.
Nisikilize,
The streets of New York are empty, empty.
katika mji wa New York ni tupu, hakuna magari, hakuna watu.
No cars, no people. In South Africa,
Katika South Africa, Afrika ya Kusini, jana ilikuwa ni siku ya mwisho kutembea katika mitaa.
yesterday was the last day to walk in the streets. After that, you go, you go in the house and lock yourself in.
Baada ya hapo unaingia ndani, unajifungia ndani.
But our president has said,
Lakini rais wetu amesema binadamu
human beings have got no power over coronavirus.
hawana nguvu juu ya korona, lakini Mungu mkombozi ana nguvu.
But God the Savior has the power. Hallelujah.
Haleluya!
And for this one, I want us to pray for the president.
Na kwa sababu hiyo nataka tumuombee rais wetu, kwa sababu
Because he believes there is God the Savior.
anamwamini Mungu mkombozi.
Hallelujah.
Haleluya!
Because at the times of trouble, it is when you see faith.
Kwa sababu katika muda wa shida ndio ambapo unaona imani.
Before trouble, everybody says, I have faith.
Kabla ya majanga, kila mtu anasema kwamba ana imani, lakini matatizo yanapokuja, hapo ndipo utajua, je, ana imani au hana kitu.
When the problem comes, now you know, does he have faith or nothing? You understand?
Mnanielewa?
Proverbs 18,
Mithali sura ya 18 mstari wa 10, Biblia inasema
verse 10, the Bible says, the name of the Lord is a strong tower.
jina la Bwana ni ngome imara.
The name of the Lord is a strong tower.
Jina la Bwana ni ngome imara.
Hallelujah.
Haleluya!
The name of the Lord is a strong tower.
Jina la Bwana ni ngome imara.
Come on, tell your neighbor.
Mwambie jirani yako,
The name of the Lord is a strong tower.
jina la Bwana ni ngome imara.
Tena,
The name of the Lord is a strong tower.
jina la Bwana ni ngome imara.
Tell your neighbor, when the fear comes,
Mwambie jirani yako, hofu itakapokuja, hofu itakapokuja,
when the fear comes, call the name of the Lord.
ita jina la Bwana.
Tell your neighbor again, when the fear comes, call the name of the Lord.
Mwambie jirani yako tena, hofu itakapokuja, ita jina la Bwana, kwa maana jina la Bwana ndiyo ngome imara.
For the name of the Lord is a strong tower. When you call the name of the Lord, something happens.
Utakapoita jina la Bwana, kuna kitu kitatokea, kuna kitu kinatokea.
Something happens. You will not be the same again.
Hauwezi ukawa mtu yule yule, kwa sababu jina la Bwana ni ngome imara.
Because the name of the Lord is the strong tower. The name of the Lord is the strong tower.
Jina la Bwana ni ngome imara.
Listen to me.
Nisikilizeni,
The Bible is very clear
Biblia iko wazi
that those who run to the name of the Lord
kwamba wale wanaolikimbilia jina la Bwana wako salama.
are safe. It doesn't say those who lock themselves in house.
Haisemi wale ambao wanajifungia ndani ya nyumba zao,
It says those who run to the name of the Lord.
inasema wale ambao wanakimbilia jina la Bwana.
As you listen to me today,
Unaponisikiliza leo hii, chukua neno hili na lifanye liwe la kwako.
take this word and make it yours.
Mungu,
We want to pray and declare divine wisdom,
tunataka tuombe sasa na tuweze kutangaza hekima kutoka mbinguni,
divine health from heaven.
afya kutoka mbinguni, afya nzuri kutoka mbinguni.
Say, Father, in the name of Jesus.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus,
Sema Baba, katika jina la Yesu,
I take authority
ninachukua mamlaka sasa katika roho
in spirit as I join
ninapoungana
with the holy angels from heaven and the heavenly courts
na malaika watakatifu kutoka mbinguni na madhabahu kutoka mbinguni, ninatangaza sasa, tunatangaza katika jina la Yesu Kristo,
to declare in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, the living Master,
katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye hai, kwamba tunaomba
that we pray for divine wisdom from heaven to the president and his cabinet,
hekima kutoka mbinguni, hekima nzuri kutoka mbinguni iweze kufikia rais pamoja na jopo lake, pamoja na jopo lake,
and his cabinet, that the power of the Holy Spirit
kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu
with wisdom from heaven comes upon them
na hekima kutoka mbinguni iweze kuwafikia wao,
to make right decisions,
ili waweze kufanya maamuzi sahihi,
to make right decisions,
ili waweze kufanya maamuzi sahihi,
to judge with righteousness.
waweze kuamua sahihi.
In the name of Jesus Christ, we pray for divine health,
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba afya iliyo safi,
for divine health.
afya kutoka mbinguni.
In the name of Jesus, we declare that evil shall not come upon them.
Katika jina la Yesu Kristo tunatangaza, tunaamuru kwamba mabaya yote hayatoajiliwa, mabaya
Evil shall not come near them. In the name of Jesus, evil shall not come upon them.
hayatowafikia katika jina la Yesu. Mabaya hayotowafikia kwao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we seal these prayers by the blood of Jesus.
Tunafunga maombi haya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunaamuru kwamba maombi yetu
By the blood of Jesus, we declare that our prayer have a free passage to heaven.
yaweze kukubalika mbinguni katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
I want to pray for those online.
Nataka
I want to pray for those online.
niwaombee wale ambao wako mtandaoni,
Those that are watching now, I'm going to pray for you now.
wale ambao wanaangalia sasa, ninaenda kukuombea sasa.
Those that are scared, those that are fearing, those that have no hope, those that are sick,
Wale ambao wanaoga, wale ambao wanaogopa, wale ambao hawana tumaini, wale ambao wanaumwa,
I'm going to pray for you now.
ninaenda kukuombea sasa.
As I lift my hand, as I lift my hand, I see one young man, his left leg is swollen and has a big wound.
Ninapoinua mikono yangu, ninapoinua mkono wangu, ninamuona kijana mmoja, Mguu wake wa kushoto umevimba na una kidonda kikubwa.
And I see him yawning, yelling, calling for help.
Ninamuona akipiga kelele kuomba msaada.
Fear not, for this day the power of the Holy Spirit shall come near you, shall come near you, and you shall know that the Redeemer Lord lives.
Usiogope, kwa maana kuanzia leo nguvu ya Roho Mtakatifu itakuja juu yako, itakuja juu yako, na utajua ya kwamba Mungu mkombozi anaishi.
I see another person.
Ninamwona mtu mwingine, huyu sasa ni mwanamke,
This is a woman. She's putting on sunglasses.
amevaa miwani, amevaa miwani ya jua.
She's putting on sunglasses. The Lord tells me you have eye problems.
Mwenyezi Mungu ananiambia kwamba una matatizo ya macho.
As I pray now, your eyes are healed.
Pale ambapo naomba sasa, macho yako yatapona.
I'm going to pray now.
Ninaenda kuomba sasa, ninaenda kuomba sasa.
I'm going to pray now. Father, in the name of Jesus, Lord, the living God, my Redeemer, my Savior, the Holy One of Israel, I declare that you called me for this season.
Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu unaishi, mkombozi wangu, mkombozi wangu, mtakatifu wa Israeli, ninaamuru sasa kwamba uliniita
For this season.
kwa nyakati hizi, kwa majira na nyakati hizi.
Kwa majira na nyakati hizi. In the name of Jesus, I declare, I declare every fear in the name of Jesus, come out in the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus, ninaamuru kila aina ya woga katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu Kristo.
Every evil spirit
Kila pepo mchafu,
of sickness,
mapepo
of sickness,
ya ugonjwa,
of sickness, of torment,
magonjwa ya kushikwa, roho ya mateso, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa, hauna nguvu, hauna nguvu.
roho ya mateso, in the name of Jesus Christ, I declare you have no power. You have no power. I declare every cord be broken right now in the name of Jesus.
Ninaamuru sasa kila cheni iweze kuvunjika,
Be broken in the name of Jesus.
kila mnyororo tunauvunja jina la Yesu,
Be broken in the name of Jesus.
iweze kuvunjwa kwa jina la Yesu.
I declare divine health, free mind, in the name of Jesus.
Ninaamuru sasa afya nzuri kutoka katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
If you have not received Jesus and you are watching me now, repeat this prayer.
Kama hujampokea Bwana Yesu Kristo na unaniangalia sasa, naomba uirudie sala hii,
And once you pray this prayer, you will be saved.
na pale ambapo utaomba maombi haya utakuwa umeokoka.
And once you are saved, trust in the Lord.
Na pale ambapo utakuwa umeokoka, mwamini Mungu,
Feel free to follow the services every Sunday
kuwa huru uweze kuendelea kuangalia ibada hii kila Jumapili katika hekalu hili, katika nyumba hii ya ibada.
in this temple. In this temple. If you want to accept Jesus,
Kama uko tayari kumpokea Bwana Yesu Kristo, nyosha mikono yako.
raise up your hand. I see four people raising up their hands. I see four.
Ninaona watu wanne wakinyosha mikono yao.
I see four people.
Ninaona watu wanne.
Father, in the name of Jesus, I come to you.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja kwako.
I am a sinner.
Mimi ni mwovu, naomba unisamehe Baba
Forgive me for everything I have done, everything I have said, everything I have thought
kwa kila kitu ambacho nimefanya, kwa kila kitu nilichonena, kwa kila kitu ambacho nimewaza ambacho hakijakupendeza Baba, naomba unisamehe.
that don't please you. Forgive me, Lord. Today, I accept you as my Savior, my Holy One,
Leo ninakupokea kama Bwana na mtakatifu wangu, kwamba
that I shall not trust in any other gods except you, now and forever.
sitoamini Mungu mwingine yoyote zaidi yako wewe, sasa na hata milele.
Amen.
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 Amina.